Huduma za hapa kwa hivi sasa ni nzuri tofauti na hapo mwanzo, kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna changamoto za majengo, alafu kuna baadhi hata ya madaktari kulikuwa hakuna, ila kwa sasa huduma tunafurahia, huduma ni nzuri, na hata kama una mgonjwa wako ukifika hapa unapokelewa vizuri na unahudumiwa vizuri na mgonjwa wako anapata matibabu vizuri.
Kuna mabadiliko makubwa sana yaliyofanyika katika ujenzi wa hospitali, kwa sababu imekuja kuwaonyesha wananchi kwamba tiba ndiyo muhimu kwa wananchi kutokana na huduma zilizokuwa zimekosekana. Tumekaa zaidi ya miaka 16 hatukuwa na huduma ya hospitali kubwa. Tulikuwa na zahanati tu ambayo hata ukiwa na mgonjwa unaweza ukafika kwa masaa yoyote yale, lakini usihudumiwe kwa wakati. Hospitali hii imekuja kuleta manufaa zaidi. Manufaa iliyokuja nayo ni moja ya upokeaji kutokana na madaktari ambao unapofikisha mgonjwa wanamjali kuliko kitu kingine. Pia ni wafuatiliaji.
Hapo awali changamoto ya kwanza ulikuwa kuna upungufu wa vifaa tiba, yani vifaa vya kutibia wagonjwa. Hiyo ndio changamoto ilikuwa. Maana mwanzo ukiangalia huko nyuma vifaa ilikuwa vifaa havipatikani, lakini kwa sasa vifaa vinapatikana na wagonjwa wanatibiwa vizuri, na huduma kifupi zimeboreshwa vizuri, na wagonjwa vile wanatibiwa na wanaendelea na matibabu vizuri.
Awali tulikuwa tunapata huduma Mkata, sasa hivi tuko hapa. Huduma ni nzuri na tunashukuru, tunaendelea vizuri. Madaktari wako vizuri pia, wana upendo. Tuombe kwa serikali, yani waboreshe yani zaidi, yani iwe huduma izidi.
Hospitali hii imeanza kutoa huduma mnamo mwezi wa 6 mwaka huu 2023, ambapo ilianza kutoa huduma za wagonjwa wa nje na huduma ya mama na mtoto na magonjwa ya ndani pamoja na upasuaji wa mama na magonjwa mengine. Lakini pia tuliweza kuongeza wigo wa matibabu baada ya kukamilika idara ya dharura, ambapo mwezi wa 8 baada ya wataalamu wetu walioenda kufanya training Muhimbili, na haya mafunzo yalifadhiliwa pia na serikali TAMISEMI, walituma baadhi ya watumishi wetu wakaenda Muhimbili kujifunza kutoa huduma za dharura. Kwa mwezi wa 8 tumeanzisha pia huduma za magonjwa ya dharura. Lakini hapa karibuni tumeanzisha pia huduma ya kinywa na meno inafanyika katika hospitali yetu. Pia tunafanya upasuaji mbalimbali, kutoa vimbe katika sehemu za mwili na kufanya upasuaji za aina mbalimbali. Lakini pia tunayo maabara ambayo inafanya vipimo vingi ambavyo vinaendana na uwezo wa hospitali yetu. Kwa kifupi tu ni kwamba hizi huduma ilikuwa ni lazima mtu azifuate mbali, na wagonjwa wetu walikuwa wakihudumiwa katika vituo vya afya katika halmashauri hii, ikiwepo Mkata, Kabuku na vituo vingine, lakini iliwalazimu kama wanahitaji huduma kama hizi waende Handeni mjini ambayo ni zaidi ya kilomita 60, au waende hospitali ya mkoa Bombo ambayo ni zaidi ya kilomita 160. Kwa hiyo walikuwa wanasafiri umbali mrefu kupata huduma ambazo kwa sasa wanazipata katika hospitali yetu. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana serikali kwa kuliangalia hili na wadau wetu kwa kuliangalia hili.
Tumewasikia na tumewafikia.